Yes sir. Ibara kama kawa kama kawiz, leo ikiwa tunaendelea na huu mzigo kwetu AISS YOU KILL ME, hii ni chapter 4 ikiwa ni sehemu ya 10. Bwana, nikukumbushe pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni ambapo Naima na Ryan wametambua mhusika wa sauti kwamba ni Husna na wamepanga kuweza kukutana naye. Sasa swali ni kwamba je, watafanikiwa kuonana naye? Lakini pia kwa upande mwingine ni pale ambapo Ryan pamoja na huyu binti Naima walikuwa na bishara. Naima alikuwa anaonekana anataka kumuua Pamphil, lakini Ryan alikuwa anamzuia kwamba usifanye hivyo, tunaenda kuonana naye lakini usimdhuru kwa kitu chochote. Jamani jamani. Bwana, karibu sana katika mwendelezo huu mzigo kupata kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Mimi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Eda Zaria G Msulwa. Bwana, karibu AISS YOU KILL ME inazidi kupamba moto. Nikombe kitu Naima. Niambie. Naomba hasira yako itulize kwa sasa. Najua Pamphil kuna mengi ametufanyia. Sijui unanielewa? Nakumbuka vifo vya wale jamaa zangu ambao tulikwenda nao kumwokoa mke wangu Lisa. Ni yeye pia aliyepanga kuniua kwenye kile chumba chenye sumu akiwa amesaidiana na makamu wa rais. Hivyo huyu awe ndio kiporo chetu, kwa maana kwamba yupo kwenye himaya yetu. Tukishawamaliza wakubwa wake, sasa tutamgeukia na yeye. Nadhani umenielewa. Naima alitikisa kichwa kutingisha ikiwa anamaanisha kwamba amenielewa. Jambo linifanya nimtazame Pamphil kwa macho makali, kwa maana kwamba kwa jinsi nilivyokuwa na hasira naye, ni Mungu tu pekee ndiye anayejua. Naweza kuonana naye uso kwa uso. Naima alizungumza huku akiwa ananitazama usoni mwangu. Nikasema sidhani. Sidhani kama hilo ni wazo zuri kwa sasa. Nahitaji tumwache. Kama nilivyoweza kukuambia Naima, tumalizane na wakuu wake kwanza. Hapo Naima akanitazama kwa macho ilikuwa imejaa udadisi kwa hiki nilichokuwa nimekizungumza. Sawa. Tukatoka ndani hapa na kisha nikamrudishia Naima bastola yake. Yaani ungeniacha nimuue, nafsi yangu nadhani ingeweza kuridhika. Ukishamuoje Naima, unataka kuweza kujua kila jambo huje na wakati wake. Hivyo unapaswa kuweza kuwa mstahimilivu. Kama alikuulia mpendo wako, wala hata usijali, kila kitu kitaweza kulipwa hapa duniani. Hapo nilizungumza kwa sauti ya upole huku nikimtazama Naima usoni mwake. Okay. Sawa, nimekuelewa. Naam. Kwa upande wa pili, ratiba ya mazishi ya kijana Henry iliweza kukamilika. Msiba wake ulitangazwa katika vyombo vya habari ili kutoa nafasi kwa ndugu na jamaa ambao hawajafahamu kuhusiana na kifo cha Henry waweze kuhudhuria. Ulinzi ulizidi kuimarishwa kila kona ya jiji la Dar es Salaam na mipaka yake yote pamoja na kiwanja cha ndege pia. Huku kila mwanausalama alikuwa anapatiwa picha kijana Ryan, huku akielezwa kwamba wakimuona wahakikishe wanamkamata. Monica alitazama picha ya Ryan katika kompyuta yake huku akiwa anatabasamu. Sio rahisi kumkamata mume wangu, Monica alizungumza huku akiendelea kutazama picha hiyo iliyokuwa imesambazwa kila kwa mwanausalama. Simu ya Monica ikapiga alarm. Alarm aliyokuwa ameitegesha kwa ajili ya kumkumbusha muda wa kwenda kuonana na timu yake. Akaikata hiyo alarm na kisha akaiweka bastola lake kiunoni na kisha akatoka ofisini kwake. Monica alielekea lilipokuwa gari lake. Nahitaji kuendesha mimi mwenyewe. Kuna mahali ninaelekea. Monica alimwambia hayo maneno dereva wake na hakuwa na chochote cha kubisha. Akakabidhiwa pale funguo na kisha akaingia ndani ya gari akaondoka makao makuu ya shirika la X. Monica alifika kwenye nyumba iliyokuwa nje kidogo na jiji la Dodoma. Akaingia katika hiyo nyumba ya ghorofa moja na yenye eneo kubwa lililokuwa limezungushiwa ukuta mrefu. Akaiona pale gari yake ambayo alikuwa anafanya safari zake za kukutana na watu wake. Karibu boss, Roger alizungumza, na hii ni mara baada ya kufungulia mlango Monica. Shukrani sana tu. Akasalimiana pale na watu wake wote kwa kupeana mikono. Ninawashukuru kwa kuweza nyinyi kuja. Naamini sote tumeweza kukamilika. Ndio mkuu. Vipi hili eneo? Ni salama kweli? Ni salama kabisa, kwa maana kwamba ukiachana na eneo hili la juu Kuna eneo jingine lipo chini ya ardhi, naamini huko ndipo tutakapokuwa tunafanyia kazi zetu. Okay, sawa boss. Nifuateni. Monica alizungumza na wakaingia kwenye moja ya chumba na kukuta pale ngazi zinazoelekea chini ya ardhi. Wote walishuka. Monica aliwasha taa za ukumbi mzima. Ukumbi ulikuwa ni mkubwa, ambapo ukumbi kuna TV za inchi 75 zikiwa ziko tatu, huku kukiwa kuna kabati kubwa lenye bunduki na risasi za kutosha. Wow. Muda mrefu sana sijashika silaha. Cha usiku ambaye anafahamika kwa jina la Chiku alizungumza huku akishika bunduki moja aina ya M4A1. Alipiga pale busu huku akiukumbatia. Mkuu, imekuchukua muda gani kuweza kuandaa kila kitu? Victor aliuliza huku akitazama ili eneo la kwa umakini mkubwa mno. Ni safe house ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa ajili ya kikosi hiki. Naamini na ninaamini ya kwamba uwezo wa kila mmoja wenu hapa uko vizuri, kwa sababu tuna maadui wengi ndani na nje ya serikali hii. Utendaji wetu utakuwa ni wa siri, tena siri kubwa mno, na kazi yetu itakuwa ni kupambana kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo ambayo sisi tunahitaji. Mkuu, kabla ya kwenda mbali, naamini sisi wote sita tuliopo ndani hapa tunafahamiana, si ndio? Roger alizungumza hivyo. Yes. Monica, tumekusanyika hapa sio kwa ajili ya kuweza kuipenda sana hii serikali, ila ni kwa ajili ya hii nchi. Viapo tulivyoapa kipindi tunamaliza masomo ndivyo vimetufanya tuwe pamoja hapa. Au mnasemaje wenzangu? Roger alizungumza hivyo na wakamuitikia ndio, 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 uko sahihi. Ni kweli unachokisema Roger. Hata mimi nimeunda kikosi hiki kwa ajili ya kuweza kulitetea hili taifa. Nahitaji kulitoa taifa hili mikononi mwa watu wanaojiita Scorpion. Scorpion? Maulidi aliuliza kwa mshangao. Ndio. Sijui niseme ni chama au sijui niseme ni nini, kikundi au ni kikosi, I don't know. Ila kwa namna moja ama nyingine ni watu wenye nguvu duniani. Wanatawala kiongozi wa nchi, ikiwamo pia mpaka rais wetu anatawaliwa na Scorpion. Scorpion si ndo wale waliokuwa katika utawala wa Rais Ed au? Jimmy alihoji na Monica akasema ndio. Ndo hao hao. Nilisikia kwamba wameisha toka enzi hizo. Hakuna kitu kama hiko. Organization hiyo ya Scorpion ndio inayomuongoza rais wetu wa sasa. Na wanampangia nini afanye na nini asifanye. Wamekuwa ni watu wa kufanya matukio makubwa ambayo yanabeba headlines za vyombo vya habari duniani. Mojawapo ni hili la kuuawa kwa watoto migodini. Ila cha kushangaza, rais amesitisha vyombo vya usalama kuwafuatilia. Yaani kuwafuatilia Al-Shabaab ambao wamekuwa wamehusika kwenye shambulizi lile la kigaidi. Monica alizungumza huku akiwatazama watu wake. Jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunampata mkuu wa Al-Shabaab. Kwa maana yeye atatupatia njia ya kuwapata hao Scorpion. Ila mkuu wa Al-Shabaab anaishi kama jini, sijui niseme. Unajua sio rahisi kwa sisi kumpata. Jimmy alizungumza huku akimtazama Monica usoni. Yeah, uko sawa. Na hata mimi nalitambua hilo Jimmy. Ila tutahakikisha kwamba tunatumia kila aina uwezo wetu kuhakikisha tunampata. Tuna wiki moja ya mazoezi na maandalizi ya kuingia kwenye operation kamilifu. Kama mnavyoona kwa hapa kuna eneo zuri sana, eneo kubwa sana la kufanya mazoezi. Na pia nitapendekeza tumchague kiongozi wa hii timu. Wote wakamgeukia Roger. Nyinyi siwaelewi nani, yani mimi mnataka kunigeuza kiongozi wenu? Roger alijishtukia. Ndiyo kaka. Wewe kwanza ulituacha chuoni. Una ujuzi wa mambo mengi kuliko sisi. Jamani, kwa hiyo wote tumekubaliana kwamba Roger ndio kiongozi wetu. Ndio, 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 walijibu kwa pamoja. Monica akaendelea kusema, Basi kama ni hivyo, kila kitu kinachotakiwa katika chumba hiki nadhani kipo. Vyumba vya kulala vipo vitano na kila chumba kina TV yake. Kwa naamini mmekagua na mmeweza kuliona hilo. Yeah. Ndio Monica, tumekagua na tumeliona hilo. Ila tunahitaji gari mbili. Toyota Alphard moja nyeusi pamoja na VX V8 nyeusi. Okay. Sawa Roger, mimi nadhani nitalikamilisha hilo. Hii gari aliyokuja nayo Victor itabaki hapa. Sawa mkuu. Nitawapatia kila taarifa muhimu. Kwa sasa ninahitaji kuweza kushughulikia maandalizi ya mazishi ya mdogo wake na makamu wa rais. Mkuu, kuna picha za Ryan wamepewa wana usalama. Hili lipoje kwa maana kwamba tunavyojua Ryan ni marehemu? Jimmy alihoji. Monica alimtazama Roger ambaye kwa mara ya kwanza alimwambia kwamba Ryan yuko hai na hajafa. Ryan ni mzima na nimeonana naye. Hajafa kama tulivyokuwa tumeona kwenye video. Kauli ya Monica ikamfanya Jimmy na wenzake washangilie. Wanamweka kama most wanted, ila Ryan yu hai. Sasa Monica, kwa nini tusimuingize kwenye timu Ryan? Kwa sasa Ryan ana mipango yake na sio mtu ambaye naweza nikasema sio yule kama Ryan wa mwanzo. Kwa sasa amebadilika. Ryan yule tuliyekuwa naye tulikuwa tunamjua, ila wakati huu sio yule Ryan ambaye tunamjua. Kwa hiyo wakati ukifika ambapo yeye akihitaji kuwa na sisi, basi tutakuwa naye kwenye timu. Sawa, kikubwa tu ndugu yetu yuko hai, sisi tumefurahi. Chiko alizungumza kwa furaha. Monica ilibidi aagane na watu wake na kisha kaondoka hilo eneo. Naam, kwa upande mwingine tunapata kumwona mlinzi namba 1 wa Katha. Alikuwa anazungumza huku akiwa amesimama mbele ya Katha kwa kusema, mkuu, kuna hii taarifa inaweza ikatusaidia. Taarifa? Taarifa ipi hiyo? Tumeweza kufahamu ni wapi alipo mkuu wa Al-Shabaab. Katha alitabasamu kidogo, akawekewa pale picha 5 za mkuu wa kiongozi wa Al-Shabaab mezani. Mlango wa ofisini kwake ukafunguliwa. Aliingia binti yake akiwa amevalia suruali ya jeshi na t-shirt nyeusi. Shikamoo mama. Nadia alizungumza huku akiwa anakaa kwenye moja ya kiti. Marhaba. Wewe umetoka wapi sasa hivi? Ma, nilikuwa round tu. He, huyu ni nani? Nadia alizungumza huku akizichukua picha hizo na kisha akazitazama kwa sekunde kadhaa. Jina lake ni moja. Anaitwa Ali. Hayo ya mbele sifahamu. Na ndio mkuu wa Al-Shabaab na ndio amehusika na shambulizi la watoto mapangoni. Oh. Alafu baba alikuwa anawasaka sana hawa watu na kwenye utawala wake alidili nao sana. Yaani wamepata tena nguvu. Ndio. Jamani, mimi nahitaji huyu mtu aletwe akiwa yuko hai. Mama, nahitaji na mimi niingie kwenye hiyo operation mama. No. Hapana Nadia, hupaswi kuweza kuingia. Mama, naiongoza hiyo operation, mbona unakuwa na mashaka na uwezo wangu ikiwa unatambua fika kabisa uwezo wangu? Usisahau mimi ni mtoto wa jenerali mkubwa kuwahi kutokea nchini Tanzania mama. Nadia alijitamba mbele mama yake na kisha akasimama. Si unazo details zake, wapi alipo na anafanya nini? Ndiyo Nadia. Sawa mama, wewe hili liandike tu kwamba limekwisha. Nadia alipozungumza hivyo alitoka ndani hapo. Alielekea mpaka kwenye timu yake ya wasichana wanne huku yeye akiwa ni watano. Nadia akasema, jamani tusikilizane, kuna kazi mezani. Nadia alizungumza huku akiwa anabandika picha ukutani. Mnayemwona hapa huyu anaitwa Ali, ni mkuu wa kundi la Al-Shabaab nchini Somalia. Yeye na vijana wake ndio wamehusika kwenye shambulizi la watoto wadogo mapangoni. Kazi yetu sisi ni kwenda kumkamata, lakini akiwa yuko hai. Nadia alizungumza huku akionekana kujiamini mno.
Tena akiwa ndo kiongozi cha wasichana hao hatari kwa mapambano wanaojiita Red. Nadia alimpatia ishara mfanyakazi wa mama yake anayehusika na masuala ya IT. Nadia alimpatia ishara mfanyakazi wa mama yake anayehusika na masuala ya IT kutoa maelezo. Huyu mtu anapatikana katika ukanda wa juu wa bahari inayopatikana Somalia, Ghuba ya Aden. Kijana huyo alizungumza huku akiwaonyesha kwenye TV iliyopo katika chumba hiko. Huyu bwana Ali yupo katika meli kubwa iliyozungukwa na walinzi wenye silaha nzito za kijeshi, na eneo alipo lina papa wakali unaoweza kumlarua mtu. Wana mabomu ya kuwawezesha kudungua ndege hata kama ni angani. Du, ndio wamekamilika kisilaha na imekuwa kama ni bahati kuweza kuona, kwani satellite nyingi hazina uwezo wa kuona hilo eneo. Jamani, najua sisi ni makomando, uwezo wa kuingia eneo hilo sio jambo la kuumiza kichwa, si ndio? Nadia alizungumza kwa kujiamini mno na wakamjibu ndio mkuu. Jamani, kuna swali lolote mpaka hapo? Kijana huyo aliuliza na wote wadada hao wakakaa kimya. Jamani, mkumbuke kwamba hao magaidi ni hatari sana na wana silaha nzito ambayo hata submarine ikiwasogelea wana uwezo wa kuizika. Okay, John, tumekuelewa. Nawashukuru. Nadia akasimama na wenzake wakaanza kujiandaa kwa kuvaa nguo zao za kazi kwa ajili ya kuelekea kumkamata mkuu wa kundi la Al-Shabaab. Swali ni je, watafanikiwa? Msikilizaji, kwa upande wa pili, bidada Naima alionekana kuzungumza huku akimuonesha Ryan picha ya mkuu wa kundi la Al-Shabaab aliyempa kazi ya siri Naima kwa ajili ya kumsaka. Naima akasema, Ryan, huyu mkuu wa Al-Shabaab anaitwa Ali na ndio mkuu wa kundi la Al-Shabaab. Zimebaki siku ngapi hadi mazishi ya Henry kuweza kukamilika? Siku 4. Okay, nahitaji leo hii kuelekea Somalia kumpata huyo mshenzi. Una uhakika? Kwa maana analindwa sana. Ninao uhakika. So unamweleza, yaani mzee unamwelezaje? Hapana, ninaondoka hapa bila hata ya mtu kuweza kufahamu. He? Ryan, unaondokaje ikiwa eneo zima lina ulinzi? Kuna underground way. Niliona ramani ya eneo hili zima chumbani kwa baba. Ngoja kwanza. Ryan, una uhakika unaweza kuikamilisha hii kazi mwenyewe? 100%. Haya, sawa. Mimi nitabaki hapa kukupatia maelekezo. Na okay, poa. Nikaachana na Naima, nikaingia chumbani kwangu. Nikafungua briefcase yangu na kutazama silaha zangu za kininja pamoja na mavazi yake ambayo nikiyavaa huku ninapata nguvu za ziada, kwani katika jamii ya maninja inaongozwa na nguvu za kigiza ambazo huabudiwa na maninja pekee. Wewe vipi, una safari? Sauti ya baba aliyekuwa ameingia ndani hapa ilinishtua sana. Ilibidi nimgeukie, nikamwambia hapana mzee wangu. Naangalia silaha zangu kwa maana kwamba kukaa hivi pia inachosha. Hapo baba akasimama pembeni yangu akatazama silaha zangu na kisha akachukua moja ya silaha iliyokuwa imekaa muundo wa nyota akaniambia, toka umerudi kijana wangu Ryan, kwenye maisha yangu ninajiona nimekamilika sasa. Mjukuu wangu Cleopatra ananipa furaha na kumbukumbu za jinsi dada yako alivyokuwa binti mdogo kama yeye. Hapo baba alizungumza kwa kikaa kitandani. Ryan, mlee na umlinde vizuri binti yako Cleopatra, kwa maana amekupatia heshima ambayo kila mwanaume anahitaji kuweza kuipata. Sawa baba. Haya, mimi nipo. Baba akatoka ndani kwangu hapa. Mimi nikaufunga mlango kwa ndani na kisha nikavua nguo zangu nikabaki na nguo ya ndani tu. Nikachukua pale panga zangu mbili ndefu, nikaanza kufanya mazoezi ya nguvu huku mikono yangu ikiwa ina kasi kweli kweli katika kuchezesha panga hizo. Baada ya kumaliza mazoezi ya upanga, nikaanza pale mazoezi ya kurusha nyota hizi kwa kasi mno, na zikatua katika kuta ngumu za chumba hiki, ila zilinasa ukutani. Nikapiga pale push up kadhaa kwa kutumia tu vidole viwili, kidole kimoja mkono wa kulia na kidole kimoja mkono wa kushoto. Nikajifunga pale kitambaa cheusi machoni mwangu, nikaanza mazoezi ya kihisia ambayo ninaweza nikapigana na watu hata 10 bila hata kufumbwa macho.
Baada ya maandalizi haya, nikaanza pale silaha zangu kuziweka katika briefcase yangu. Nikaingia bafuni na kila ninavyokumbuka video ya shambulizi la wanafunzi wa shule niliyokuwa ninaifundisha mkoani Morogoro, I say, moyo wangu ulikuwa unajawa na chuki na kisasi, na nikajiapiza ni lazima nihakikishe ninampata mkuu wa kundi la Al-Shabaab, na yeye atanipatia maelezo ya kwa nini aliwaua watoto wadogo wasiokuwa na hatia, ni akina nani waliomtuma kufanya shambulizi hilo. Nilitoka chumbani kwangu na kisha nikaelekea katika chumba cha babangu. Nikafungua katika moja drawer ya kabati lake, nikaitoa pale ramani ya eneo hili, nikaitazama kwa muda kiasi, na baada ya kuhakikisha kwamba nimeangalia vizuri ramani hii, nikatoka ndani hapa. Wewe vipi wewe? Baba aliniuliza huku akiwa amembeba Cleopatra aliyekuwa amelala begani mwake. Nikasema safi tu mzee. Wewe una sehemu unakwenda, mbona sikuelewi? Baba, mbona unaniuliza sana ile swali mara kwa mara? Mimi mbona nimekujibu baba siendi mahali. Ryan, kumbuka wewe ni mwanangu. Toka siku ya kwanza unazaliwa ninakujua. Na ninakuuliza nikiwa nina maana yangu. Ulivyokuwa una jambo lako, hukuwa ni mtu wa kutulia wakati ukiwa kwa mdogo. Kwa hata sasa hivi nakuona kabisa hujatulia, huenda ukaona jambo lako. Niambie shida ni nini kijana wangu? Hapo nilikaa kimya huku nikimtazama baba. Baba aliingia chumbani kwake na ikanibidi mimi nimfuate tu kwa nyuma. Kuna issue nahitaji kwenda kuifanya. Wapi? Kuna mjinga mmoja yuko Somalia. Nahitaji kuweza kudili naye kabla sijaendelea na mipango yangu mingine. Ni nani huyo mtu? Na amekufanya nini? Kuna siku mimi nilikuwa nipo kwenye msafara wa makamu wa rais, na tulivamiwa na walinzi wangu wengi sana waliuawa. So mpuzi ambaye alichomesha nimemfahamu na alivuta pesa nyingi sana, so nahitaji kuweza kudili naye mimi mwenyewe. Ila kijana wangu, toka mumevamiwa sasa ni miaka mingi imepita. Najua baba, ila nahitaji kuanza naye. Ryan, unajua hatari iliyopo Somalia? Ndio baba, naifahamu. Ile nchi ukiingia kwa ubaya hutoki. Mzee, kama nilizungukwa na kundi kubwa la magaidi, nitashindwaje kuweza kudili naye mpuzi mmoja? Nahitaji kudili naye ndani ya siku mbili hizi. Oh, mimi nina watu nchini Somalia. Unaweza kuniambia ni nani kisha tutamshughulikia tu tukiwa huku. Hakuna haja ya kwenda. Baba alimlaza Cleopatra vizuri kitandani mwake. Nikamwambia baba, hebu kumbuka basi mimi ninajimudu mzee wangu. Na ninaweza nikafanya kazi nikiwa peke yangu. Na pia huwa ninazifanya nikiwa katika uhuru na kujiamini. Simwamini mtu, hususan nikiwa ninafanya kazi yangu ya upelelezi. Unapotaka kuniunganisha kwa mtu, itaniletea shida mzee wangu. Huwezi jua huyo mtu ana pande gani. Unaweza kumwamini, ila atakapogundua ni mimi, anaweza kauza dili kwa watu wa Tanzania. Kwa maana kwenye hii dunia hakuna asiyependa pesa, kila mmoja anapenda pesa. Kwa mzee wangu, naomba tu niamini kwamba mimi nina uwezo wa kulifanya hili. Sawa, mimi nimekuelewa, ila hakikisha kwamba unakuwa uko makini. Usijali mzee kwenye hilo. Unahitaji kusafiri kwa siri hadi Somalia. Ya, kama itawezekana naomba unisaidie kwenye hilo baba. Sawa, utaondoka na submarine ili uharakishe safari yako. Mzee, una submarine? Ndio. Baba yako mimi nina mambo mengi sana ambayo ninapaswa kuweza kukwambia. Kamalize kwanza kazi zako ulizozipanga na kisha ukirudi nitaweza kukwambia. Sawa baba. Hapo mzee wangu akawasiliana na watu wake wanaoendesha submarine na kisha akaniuliza, vipi umejiandaa? Nikamwambia ndio baba. Kuwa makini kijana wangu, kumbuka kwamba maadui ni wengi na sura yako wasiione kirahisi. Sawa baba. Nilitoka chumbani kwa baba na kuingia chumbani kwa Naima. Hey, Naima. Nahitaji kuondoka sasa. Kuwa makini Ryan. Ndio kepo wasiwaze.
Nikakumbatiana na Naima na kisha tukapeana pale tano. Nilitoka ndani kwake na nikaingia chumbani kwangu. Nikachukua pale silaha zangu na kisha nikaongozana na baba mpaka kwenye ufukwe uliopo eneo hili ambapo hadi kufika ni lazima upande gari kwani kuna umbali kiasi. Naomba muangalie binti yangu. Usijali. Kuwa tu makini kijana wangu. Nikaingia ndani ya submarine, yani kwa Kiswahili tunaita nyambizi. Taratibu safari kuondoka hili eneo ikaanza. Hapo nikiwa niko kimya, unajua nilikuwa nawaza namna gani ninampata Ali. Ah, sasa umefanana sana na mzee. Jamaa mmoja aliyepanda hewani na mwenye mwili, mwenye misuli mikubwa alizungumza hivyo huku akiwa amekaa pembeni yangu. Nikamwambia kawaida tu bwana. Alinionyesha pale pakti ya sigara, ikawa ni ishara ya kunipa mimi sigara. Nikamwambia mzee, situmie sigara. Ah, da, pole sana bwana. Nikamwambia usijali, usiache kuvuta, uendelea tu. Ah, okay, sawa sawa, fresh mwanangu. Nikamwambia umefanya kazi na babangu kwa kipindi gani? Huu ni mwaka wa 15 nimefanya kazi na mzee wako. Na you say? Yeah, unajua baba yako ni mtu mwema sana, ambaye anasaidia kila mwenye shida kwenye nyakati tofauti tofauti. Na okay, sawa sawa. So nyinyi huwa mnaishi hapa kwenye hiki chombo au? Kwa maana kwamba vyombo kama hivi vinakwenda masafa marefu na kwa usiri na kwa usiri mkubwa mno. Yeah. Muda mwingi wa maisha yetu sisi tuko ndani ya chombo. Ila kuna nyakati huwa tunakwenda kuziona familia zetu ambazo kwa nyakati ambazo tunakuwa makazini huwa mkuu anazihudumia vizuri sana. Ndio, okay, sawa sawa. Bwana mzee ametuambia unaelekea Mogadishu. Yeah. Ila nahitaji safari hiyo isielekee Mogadishu. Una maana gani yani? Tukiingia kwenye zone ya Somalia mniambie. Okay, sawa. Je, submarine yenu inaweza kuonekana kwenye rada za watu kama wenye meli za kivita au wenye submarine nyingine? Hapana, submarine yetu naweza nikasema ni yenye ubora kuliko submarine zote ambazo uliwahi kuzisikia. Hii mzee alikwenda kutengenezewa kabisa kiwandani na imefungwa vitu ambavyo tunaviita radar killer. Maana yake ni nini? Hakuna rada yoyote duniani inayoweza kuiona hii submarine. Inaweza ikapita karibu kabisa na meli za kijeshi za nchi kama Marekani na isionekane, yani kama invisible submarine. I say, yeah, hapa tuko salama kabisa mzee. Hivyo wewe kuwa na amani kabisa. No, okay, sawa sawa. Safari ikaendelea huku nikiwa nimekaa katika chumba cha manahodha hawa. Manahodha hawa wote wanaonekana ni watu wenye elimu zao katika kuongoza chombo kama hiki. Naam. Wakati kijana Ryan yuko kwenye submarine anaelekea Somalia kumkamata au kulipiza kisasi kwa mkuu wa Al-Shabaab afahamikaye kwa jina la Bwana Ali. Huku upande wa pili rubani aliyekuwa anaendesha ndege za kijeshi, ndege ya kijeshi ambayo alikuwa amepanda mwanadada Nadia pamoja na kikosi chake cha Red. Rubani huyo alizungumza kwa kusema, jamani, zimebaki dakika 15 kufika eneo la karibu na meli ya Al-Shabaab. Rubani huyo anayoiendesha hiyo ndege ya kikosi cha Red, ndani yake akiwemo na mwanadada Nadia, alizungumza kupitia earphone alizokuwa amezivaa masikioni mwake, na Nadia pamoja na kikosi chake cha Red walimsikia, na ndipo Naima akasema, okay, poa, tumekupata. Naima alijibu akiwa kama kiongozi wa kikosi cha Red. Rubani akaminya batani kadhaa katika hiyo ndege na kuifanya ndege hiyo isiweze kuonekana kwenye rada wala kusikika mlio wake kwa mtu aliyopo chini. Nadia akatazama saa yake mkononi, akaona jinsi dakika zinavyokatika. Zikasalia dakika 5. Akasimama huku akiwatazama watu wake, akawaambia, sikilizeni. Operesheni yetu inahusiana na Bwana Ali. Tunamhitaji Ali kwa udi na uvumba na tuhakikishe tunampata akiwa yu hai. Narudia tena, tunamhitaji akiwa yuko hai. Sawa mkuu. Wengine wote tuhakikishe tunawaua. Sawa mkuu. Kila mtu aweke sawa parachuti lake kwa ajili ya kuweza kujirusha kuelekea ardhini. Nadia alizungumza na kila mtu alijiweka pale sawa. Rubani wa ndege akawatangazia kujiandaa baada ya dakika 2. Nadia na wenzake wakasimama na taratibu mlango wa nyuma wa ndege hili ukafunguka. Eneo zima la ndani ya ndege likabadilika na kuwa mwanga mwekundu. Kila mtu alivaa pale miwani usoni mwake inayomwezesha kuona katika giza, kwani muda huu ilikuwa ni yapata majira saa 6 za usiku. Ndege ikawaka taa kijani. Nadia akawa wa kwanza kuruka kutoka kwenye ndege hili, akifuatiwa na wenzake wanne, na kwa ustadi mkubwa wa mafunzo waliokuwa wamepata walianza kwenda chini huku wakiwa wanaitanua mikono yao.
Walipokaribia kufika chini, walifungua pale maparachuti yao na taratibu wakaingia ndani ya bahari, huku kila mmoja akianza pale kukunja parachuti yake kwa haraka haraka. Na eneo walilokuwa wametua ni mita kadhaa tu kutoka meli ya Al-Shabaab ilipo. Naam, kwa upande wa pili, Bwana Ali akiwa ndani ya meli lake la kifahari kwenye chumba chake, alikuwa na binti mmoja anaitwa Asnat. Alikuwa akipata naye faraga, walikuwa wakifurahi na kuenjoy. Hiyo siku ilikuwa ni siku, naweza nikasema, wanajeshi wa Al-Shabaab ilikuwa ni siku yao furaha, kwani pombe nyingi wanazokunywa na wanawake wengi waliokuwa wameingiziwa ndani ya hiyo meli iliwafanya wawe kwenye starehe kupitiliza. Mziki ilikuwa ni sauti ya juu uliokuwa unatokea ndani ya hiyo meli ya kifahari. Yani walikuwa wanaenjoy kusema kweli, kuanzia bosi wao Bwana Ali mpaka wafanyakazi wote. Ilikuwa ni furu starehe, kupombeka, yani kila aina ya kufuru walikuwa wanaifanya. Sasa hii ilipelekea Nadia pamoja na kikosi chake cha Redi walifika katika eneo la chini ya meli hiyo pasipo hata kugundulika. Lakini hawakujua ndani ya meli hiyo ebana kulikuwa kuna sherehe kubwa inafanyika, na kila mtu pale akafunga bunduki yake kiwambo cha kuzuia risasi ile sauti yake isisikike. Kuna nanga mbili, Red 1 na Red 2, mtapanda nanga ya kushoto. Red 3 na Red 4 mtaongozana na mimi. Sawa mkuu. Nadia mara baada ya kutoa maagizo hayo, walianza kupanda taratibu kwenye nyororo kubwa ya nanga hiyo, na Naima akawa wa kwanza kuingia ndani ya hiyo meli kubwa. Baada ya wote kuingia, walianza shughuli pale ya kuwaua wanajeshi wa Al-Shabaab mmoja baada ya mwingine. Kutokana na ujuzi mkubwa wa mafunzo walionayo, operesheni hii walizidi kuifanya kimya kimya, huku wanajeshi wengine wakiuawa ndani ya vyumba kwa kutumia mabomu yenye sumu kali. Mtu wetu tuliyemfuata yupo floor ya juu, Nadia alizungumza, huku wote wakiwa wamevalia vizuia gesi katika nyuso zao. Wakapanda katika ghorofa ya 4 katika hiyo meli. Waliendelea pale kufanya mauaji ya wanajeshi wa Al-Shabaab na wanawake waliowakuta humu ndani, kwani wengi wao walikuwa wamelewa pombe chakari. Nadia na watu wake walipeana pale ishara mara baada ya kufika katika chumba cha Ali. Wakasikilizia ndani, wakasikia miguno ya kimahaba ikiendelea. Pole yake. Nadia alizungumza hivyo kwa kejeli na kisha kapiga teke mlango wa chumba hicho ukafunguka. Walimkuta Bwana Ali akiwa pale anaendelea kushughulika na huyu mwanadada Asnat. Kiukweli Nadia na timu yake hawakuwa na cha kuuliza zaidi ya kumpiga risasi Asnat. Asnat akamwangukia Bwana Ali kifuani mwake. Bwana Ali alipagawa. Redifo akazungumza, usifanye kosa. Alizungumza huku akiwa amemnyoshia Bwana Ali bunduki aliyekuwa anataka kutoa bastola yake chini ya mtu aliyokuwa amelalia. Mnataka nini? Na nyinyi ni akina nani? Bwana Ali alizungumza kwa ukali kidogo huku akimtazama Nadia na wenzake ambao bado sura zao walikuwa wamezifunika kwa vizuia gesi. Nadia akatoa pale kijisindano kidogo na kisha akamchoma Bwana Ali mapajani mwake. Usingizi ulimpita taratibu na ndipo Nadia akasema, kazi imekamilika, tunahitaji ndege. Rubani akasema, sipo mbali mkuu, dakika 5. Okay, sawa. Nadia na kikosi chake cha Red walimfunika Ali shuka lililokuwa limejaa damu zinazomwagika kutoka katika mwili wa Asnat. Walimbeba kumtoa ndani hapo, wakapanda naye juu kabisa ya meli hiyo ambapo kuna eneo la kupumzikia. Ndege ya kijeshi waliokuwa wamefika nayo ikasimama eneo la juu kidogo mwa meli hiyo. Zikashushwa pale kamba 6 na rubani msaidizi. Wakamfunga Ali kamba moja na ikavutwa juu, na kisha wao pia wakapanda kamba hizo kuingia ndani ya ndege hiyo, na kisha wakaondoka huko wakiwa wamekamilisha kazi yao kwa uharaka zaidi tofauti na vile walivyokuwa wametarajia. Kwa upande wa Ryan akaambiwa, bwana Ryan, tumeingia kwenye zoni ya Somalia. Ryan akasema, okay sawa, nahitaji tuelekee kwenye hiyo location. Location gani? Hii hapa. Hapo nikamuonesha nahodha mkuu ramani na kumfanya tazame hilo eneo lenye signal inayowakawaka kwa taa nyekundu. Ila hapa sio Mogadishu hapa. Nikamwambia ndio, nilikwambia kwamba plani imebadilika tukishaingia kwenye zone ya Somalia. Okay. Sawa. Akatoa pale maagizo kwa watu wake, sababu marini ikaelekezwa eneo nilipokuwa nimeonyesha. Tukafika chini ya meli ya Al-Shabaab. Nikasema nahitaji kuelekea ndani ya hiyo meli, mtanisubiria ndani ya dakika kama 15 mpaka 20. Ila meli hiyo unafahamu ni watu gani? Ndio nafahamu ni Al-Shabaab. Okay, sawa. Nikavaa pale mtungi wa gesi mgongoni mwangu utakaoweza kunisaidia kuogelea ndani ya haya maji.
Nikatoka ndani ya hii submarine, nikaogelea mpaka kwenye moja ya nanga, nikaanza kupanda juu huku nikiwa niko makini mno. Nikaingia ndani ya hii meli, nikafunika uso wangu kwa kitambaa cha kininja kwa sababu nilikuwa nimevaa mavazi ya kininja. Mkono kulia nilikuwa nimeshika bastola yangu nilikuwa nimeifunga kiwambo cha kuzuia mlio wa risasi, huku mkono mwingine wa kushoto nikiwa nimeshika upanga wangu mkali kabisa. Hali niliyokutana nayo kwenye hii meli, kusema ule kweli, ilianza kunishangaza, kwani watu wameuawa kikatili kiasi kwamba nilianza kupata mashaka juu ya mtu nilikuja kumchukua. Nilikagua meli nzima kwa umakini wa hali ya juu na hapakuwa hata na mtu aliye hai, jambo ambalo linifanya niingie katika chumba cha manahodha. Nikakuta pale TV moja kubwa ikiwa ina picha ndogo ndogo za CCTV kamera. Nikasema, Naima, nakusikia Ryan. Nimeingia kwenye hii meli, nimekuta watu wote ndani ya meli wameuawa. Nimeona kuna kumbukumbu za kamera, nahitaji kuweza kurudisha nyuma nione ni akina nani waliofanya haya matukio. Naima akanielekeza namna ya kutumia kamera hizo. Ni jambo la kushangaza, kamera zote zilikuwa zinaishia sehemu ambayo inawaonesha wanawake wakiingia ndani ya meli hiyo majira ya mchana wakitokea katika boti ndogo. Na idadi ya wanawake hao ni zaidi ya 100, na wote nilikuwa nimewakuta wakiwa wamekufa wanawake. Inaonekana hao ndio wanawake waliletwa humu ndani ya hii meli. Sasa sijui waliletwa kufanya nini, lakini wote walikuwa wamekufa. Nikamwambia Naima, sioni chochote zaidi ya video za wanawake wakiingia ndani ya meli. Hakuna tukio jingine. Nikamwambia sioni chochote Naima. Basi walizizima kamera na hatuwezi kujua ni akina nani wamehusika ikiwa watu wote kwa sasa ni marehemu. Naima aliniambia hivyo na kunifanya nichoke, kwani watu waliokuwa wamenitangulia kufika ndani ya hii meli inaonekana ni hatari na ni makatili zaidi hata neno lenyewe la ukatili, kwa sababu walikuwa wameua watu wote. Eh bwana, balaa. Nilichunguza ndani ya chumba hiki, hapakuwa na ushahidi wowote ule utakaoweza kuniwezesha mimi kugundua watu waliokuwa wamekuwa ndani ya hii meli ni akina nani. Nikaendelea kuchunguza kila eneo katika hii meli, ila sikubahatika kupata chochote cha kunisaidia. Sikuwa na namna zaidi ya kujitosa baharini na nikarudi katika submarine. Wakanifungulia pale nikaingia ndani. Nikasema sasa wameua kila mtu ndani ya meli. Nilizungumza huku nikivua nguo zangu. Nikawa nimebakiwa tu na nguo yangu ya ndani, kwa maana ya kwamba nilikuwa nimeloa mwili mzima. Sasa wakaniuliza kina nani? Nikasema sasa sijui. Ila nimekuta kila mtu ameuawa ndani ya meli. Turudini tu Afrika Kusini. Nilizungumza huku nikiendelea kufikiria ni nani amehusika na mauaji yaliyotokea ndani ya meli ya Al-Shabaab. Ni nani? Naam, msikilizaji. Kwa upande mwingine tunapata kumwona Naima akiwa na bastola yake. Taratibu alifungua mlango wa chumba anacholala Pamphile. Bado Naima alikuwa na hasira kweli kweli na Pamphile. Pamphile alikurupuka kwenye sofa alilokuwa amekalia. Alimtazama Naima alikuwa amesimama pale mlangoni. Ni kweli naota au? Pamphile alizungumza kimoyomoyo huku akitetemeka kwa uoga. Naima akasema, "Hello Pamphile." Hapo Pamphile akaamini ya kwamba anachokiona ni kitu halisia kabisa, kwani kama ni mzimu basi hauzungumzi. Lakini huyu anazungumza, kwa hiyo hii si ndoto, ni kweli. Nilikuwa ninasubiri huu muda uweze kufika ili nikamilishe hili jambo. Naima alizungumza kwa hasira na uchungu kweli kweli, huku akiwa ameyang'ata meno yake. Akamwelekezea Pamphile kichwani bastola. Naima, kumbe upo hai. Pamphile alitetemeka huku akihisi joto kali kutawala mwilini mwake. Naima ili kudhihirisha kwamba hayupo kwenye masiara, alimtandika teke la kifua Pamphile na kumfanya hisi maumivu makali mno. We mshenzi wewe, ulimua kwa mateso makali mno. Hivi alikukosea nini? Naima alizungumza huku machozi akimlengalenga machoni mwake. Nakuuliza wewe. Naima alizidi kuzungumza kwa ukali, na ndipo mlinzi mmoja mwenye bunduki aliingia ndani ya chumba hicho. Akasema, unafanya nini wewe? Mlinzi huyo aliingia ndani ya hiko chumba kwani jukumu lake na wenzake ni kuhakikisha Pamphile anakuwa yuko salama. Naima akasema ile alikuhusu. Mlinzi akasema, linanihusu, weka silaha yako chini. Mlinzi alizungumza huku akiwa amemnyoshea Naima bunduki yake ya kichwa. Madam, sitorudia mara mbili, weka silaha yako chini. Naima alimtazama Pamphile aliyekuwa anatweta kwa uoga huku jasho likimwagika mno. Naima alishusha bastola yake na kisha akaichomeka kiunoni. Akamwambia Pamphile, Sijamalizana na wewe. Naima akatoka ndani hapo na kumwacha mlinzi na Pamphile. Unaonekana una hasira naye sana eh? Sauti ya babake na Ryan aliyekuwa amesimama nje ya mlango kutokea ndani mwa nyumba hiyo alizungumza na kumfanya Naima kugeuka kwa haraka mno. Samahani mzee wangu, ni huna haja ya kuomba msamaha, kwa maana kwenye maisha wapo wengi wanaotukosea na kutuchukulia wale tunaowapenda, jambo ambalo sio zuri kwenye maisha yetu. Ghost alizungumza huku akitembea na Naima kwenye bustani yenye maua mazuri yaliyokuwa yamepandwa na kutunzwa kwa ustadi wa hali ya juu. Wakakaa kwenye kibanda kimoja cha kupumzikia. Ghost akatazama angani kwa sekunde kadhaa na kisha alimtazama Naima. Unaziona zile nyota angani, jinsi zilivyokuwa nyingi? Naima alitazama angani na kisha akatingisha kichwa akimaanisha ndio ameziona. Hivyo ndivyo jinsi Mungu anavyotukutanisha binadamu na changamoto nyingi za kimaisha. Kipindi nilipokuwa ninakufuatilia na kukuona upo karibu sana na kijana wangu, nilifahamu ya kwamba wewe ni mtu mwema, mtu ambaye upo tayari kufanya chochote kwa ajili ya rafiki yako unayempenda. Waliadhurumu maisha yako kwa ajili ya kumsaidia rafiki yako kipenzi ambaye ni mwanangu. Niliamua kukusaidia ili kuhakikisha kwamba wewe na Ryan mnakuja kukutana tena na mnawaangamiza maadui zenu kwa pamoja. Nadhani unanielewa. Ndiyo mzee, nakuelewa. Pamphile katika bahari ninafananisha na dagaa tu ambaye wakubwa zake walimtoa chambo kusimama fronti kwa ajili ya maovu yao, ila kuna watu nyuma ambao kazi yao kubwa ni kusababisha maumivu kwa wengine. Sasa hao mkituliza akili, wewe na mwenzako Ryan, mnakwenda kuwafahamu na kwenda kuwaangamiza. Nadhani umenielewa Naima. Ndio, nimekuelewa mzee. Baada ya kuangamiza, mkishawaangamiza, basi kinachofuata ni kumalizia huyu dagaa ambaye yuko mikononi mwangu, na sisemi ya kwamba asiuawe, hapana, lazima auawe, na ikiwezekana mikono yako wewe mwenyewe ndio imuue, ili kuipa amani nafsi yako na roho yako. Kwa hiyo huyu Pamphile asikuumize kichwa, kwa sababu ni bwana mdogo sana. Kuna mapapa ambao mnabidi mdili nao. Baba, lililotokea usimwambie Ryan, naamini unamfahamu. Wala hata usijali. Sawa mzee. Ryan alifika eneo hilo akakaa kwenye moja ya kiti, huku kichwani mwake akiwa na mawazo mengi mno. Babake alipomwona tu akamuuliza, vipi kijana, mbona umerudi mapema nilivyo tofauti na nilivyotarajia? Sio kitu baba. Una uhakika? Baba, nahitaji kwenda kulala. Ryan alinyanyuka na kuondoka. Naima naye akanyanyuka kumfuata Ryan, wakaingia chumbani kwa pamoja. Naima, kiukweli nashindwa kuelewa, sijui ni nani ambaye ametuwai, kwa maana kwamba nimekuta maiti zimezagaa kila sehemu. Do, inaonekana kuna mtu ama watu walikuwa wanamuinda Bwana Ali bila sisi kujua. Au ni Tanzania, kwa maana kwamba ugaidi waliokuwa wameufanya sidhani kama watakuwa wamemwacha salama. Naamini walikuwa wanamsaka kimya kimya. Sidhani. Hebu jaribu kumpigia Monica na umuulize. Ni vyema ukampigia wewe. Rani kweli akampigia simu Monica kupitia WhatsApp audio call. Monica akasema, vipi mme wangu? Salama mke wangu. Kuna issue moja nahitaji kukuuliza. Niulize tu baba watoto. Hivi kuna operation yoyote ambayo imefanyika kumkamata mkuu wa Al-Shabaab? Hapana, kwani vipi? Nilifanikiwa kufahamu eneo alipokuwa mkuu wa Al-Shabaab, na nilipokwenda nilikuta maiti nyingi sana, na jamaa alikuwa amekamatwa. Ina maana ya kwamba ameshachukuliwa na watu ambao hadi sasa hivi nashindwa kufahamu ni kina nani. Aisee, na mimi nilishakusanya kikosi changu na nikawapa wiki kuweza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kumkamata kimya kimya. Kumbe ndo imeshakuwa hivyo. Ya, ndo hivyo. Kwani wewe haujasikia chochote? Haki ya Mungu mume wangu, wewe ndo unaniambia kwamba jamaa amekamatwa. Okay, sawa mke wangu, kuna shaka mimi nitaendelea kuwatafuta waliohusika na hili jambo. Basi tutakuwa tunapeana taarifa na mimi nikifahamu chochote nitakufahamisha.
Na okay, sawa baby. Nikakata simu ambayo nilikuwa nimeiweka loudspeaker, na Naima alikuwa amesikia kila kitu, na sote tukajikuta tunabaki na maswali ya kujiuliza, ni nani amemteka Ali, mkuu wa kundi la Al-Shabaab? Msikilizaji, kwa upande wa pili tunapata kumwona mwanamama Katha akizungumza huku tabasamu mwanana likishamiri usoni mwake, akasema, kazi nzuri sana mwanangu. Ma, nilikwambia kazi rahisi tu hii. Nadia alizungumza huku akimtazama Bwana Ali aliyekuwa amebebwa na wenzake kwenye machela, huku akiwa katika usingizi mzito kweli kweli. Mwanangu, mmejulikana huko mlikotoka? Mama, unajua kufanya kazi kwa siri kwetu ndio kitu cha kwanza. Tumeua kila tulikuwa tumemkuta ndani ya hiyo meli. Unafanya kazi kwa umakini kama babako. Nadia alimtazama mama yake kwa sekunde kadhaa na kisha alianza kutembea kuelekea ndani. Nadia. Nadia. Katha alizungumza huku akimfuata nyuma mwanaye. Mama, nini? Mimi swala la baba sipendi kuliongelea. Najua, ila ni baba yako. Kwa hiyo? Katha alizungumza kwa hasira na kumfanya mama yake kumtazama kwa macho ya upole. Nisikilize mwanangu. Haijalishi alitukosea kwa namna gani, ila yeye atabaki kuwa baba na mwanzilishi wa hiki tunachokifanya sasa. Mama, hebu niache, akili yangu inafikiria namna gani ya kuweza kumhoji huyu mpozi. Nadia alizungumza na kuelekea katika chumba cha mahojiano alipokuwa ameingizwa Bwana Ali. Mwamsheni. Nadia alizungumza na Bwana Ali aliamshwa kwa kuchoma sindano ya kumshtua kutoka usingizini. Alimwacha kwa dakika kama 5 ili mwili wake ukae kae vizuri. Mpeni suruali. Nadia alizungumza kwa maana ya kwamba Bwana Ali alikuwa yuko utupu kabisa. Alivalishwa pale suruali kinguvu na kisha akakalishwa kwenye moja ya kiti cha chuma ambacho kimeunganishwa na nyaya zenye umeme, ambapo Nadia akiwasha tu switch iliyopo mezani, basi Bwana Ali anakuwa katika wakati mgumu mno wa kupigwa shoti za umeme. Miguu na mikono ya Bwana Ali ilifungwa katika hiko kiti cha chuma. Nisikilize wewe. Sihitaji kupoteza muda mrefu kwenye mahojiano haya. Endapo utazungumza kweli, itakuwa ni jambo jema na uzuri kwako, kwani hutopata maumivu makali ambayo utakuja kuyapata sasa hivi endapo ukizungumza tu uongo. Jibu swali kama nitakavyokuuliza. Nadia alizungumza hivyo na kumfanya Bwana Ali kumtazama kwa dharau. Alimpandisha kuanzia juu mpaka chini na kisha akamshusha. Nadia akasema, nani aliyewatuma kuwashambulia wanafunzi mapangoni? Mimi sijui. Taratibu Nadia akazungusha batani yenye namba kuanzia 1 hadi 10. Alilipiga kelele za maumivu makali mno na Nadia akaendelea kuzungusha hiyo batani mpaka kufika namba 5 na kisha akarudisha katika namba 0. Bwana Ali alitulia kimya. Na kuuliza tena, ni nani aliyewatuma? Bwana Ali alikaa kimya. Nadia akasema, naombeni sindano. Nadia alizungumza na kisha akakabidhiwa sindano yenye dawa yenye maumivu zaidi ya sindano ya Kistapen. Bwana Ali alilia kama mtoto mdogo kwa maana maumivu aliyokuwa anayasikia hadi kwenye nyayo za miguu naambiwa. Nadia akarudia tena kuuliza swali, ni nani aliyewatuma? Na ndipo Bwana Ali akasema, mimi sijui. Nadia akazungusha button yenye shoti ya umeme akapeleka mpaka namba 10, yani mpaka mwisho. Bwana Ali alitetemeka kwa nguvu mno na mwisho wa siku akatulia tuli kimya. Mkuu, utamuua. Mchomeni sindano ya kumzindua. Nadia alizungumza huku akizungusha batani hiyo na kisha kairudisha mpaka namba 0. Bwana Ali aliyezima akachoma sindano ya kumshtua kutoka katika hali yake ya kuzimia, akazinduka tena. Nadia akasema, karibu tena duniani. Leo utazungumza tu. Niueni. Niueni tu, ila sitaongea chochote. Una uhakika Bwana Ali? Nadia alizungumza kwa sauti yake laini na nyororo ambayo kwa mtu ukisikia utadhani labda ni sauti ya malaika, ila ukweli ni kwamba na roho ya paka, roho mbaya, roho chafu kuliko hata shetani. Nadia alimchoma kisu chake katika buti alilokuwa amelivaa mguuni, kwenye mguu wa kulia. Akakichomoa. Akamsogelea Bwana Ali alipokaa, akamwambia, unasema utaki eh?
Nadia alizungumza huku akiwa na tabasamu. Akamkita Bwana Ali kisu katika kiganja chake cha mkono wa kulia mpaka kikakita mezani na kumfanya Bwana Ali kulia mpaka macho yalimtoka. Taratibu mwanamama Katha aliyekuwa upande wa pili wa chumba hicho alishuhudia mahojiano hayo. Aliyafumbua macho yake kwani kwa tukio hilo lilikuwa limemshtua mno. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Mwanamama Katha alizungumza kimoyomoyo huku akimtazama Nadia ambaye kwa kumtazama ni mrembo ambaye unaweza kumpa hata taji la kuwa ni mrembo wa dunia, ila matendo yake yanatisha. Kuna wakati hata mwanamama Katha anamuogopa mwanaye mwenyewe kumzaa. Nadia akakizungusha kile kisu alichokuwa amekikita kwenye kiganja cha mkono wa Bwana Ali, akamwambia, sema aliyekutuma ni nani?
Nasema.
Nadia alitabasamu na kusikiliza.
Kuna mzee mmoja anaitwa Max. Ndio aliyotupatia hilo dili.
Max yupi?
Alikuwa
Ni nani?
mkuu wa shirika la X.
Una uhakika?
Ndio. Anasaidiana na mtu mwingine ambaye hatumjui, naye anaitwa Ghost.
Ghost?
Ndio.
Ni nani huyo?
Simjui, ila ni mtu mwenye nguvu na anatawala matajiri wengi sana. Ana pesa nyingi. Mkimpata Max atawaeleza mengi, kwa maana yeye pekee ndiye anayemuona huyo Ghost.
Shukuru kwa ushirikiano wako. Nadia akakichomoa kisu hicho kwenye kiganja cha mkono Bwana Ali na kwa kasi ya ajabu akakipitisha shingoni mwa Ali, akakata kolomeo lake na kuwafanya watu wote kushangaa. Hawakutarajia kama atamchinja kikatili namna hiyo. Nadia akatoka ndani ya hiki chumba akatazamana na mama yake huku akiwa anachuruzikwa na damu. Alimpita mama yake na akaelekea chumbani kwake. Alivua nguo zake zote na akabaki kama alivyozaliwa. Aliingia bafuni akakaa katika sinki la maji na taratibu alianza kufungua maji, alianza kujaa taratibu ndani ya sinki hilo. Max. Max. Max, utalipa kwa hili. Nadia alizungumza huku taratibu akijilaza chali ndani ya sinki hilo lililokuwa limejaa maji hadi ilikuwa inamwagika, na akazibana pumzi zake kwani maji yalikuwa yamemfunika mwili mzima. Mkuu, tunafanyaje? Mlinzi na mshauri wa mwanamama Katha alimuuliza Katha huku akiwa wanatoka katika chumba cha mahojiano. Tumeshamfahamu muhusika ni Max, tunafanyaje? Max alikuwa anatafutwa na serikali yake hadi sasa hajapatikana. Ndio. Na anaonekana ni tishio kwetu. Na tuna ongezeko la mtu mwingine ambaye ni Ghost. Je, tunafanyaje mkuu? Mpigie simu rais wa Tanzania sasa hivi. Sawa madam. Wakaingia ofisini mwa Katha na simu ikapigwa kwa rais wa Tanzania. Mkuu anahitaji kuzungumza na wewe.
Sawa, hakuna tabu.
Simu ikawekwa loudspeaker na ikawekwa pale mezani.
Halo madam.
Rais wa Tanzania alizungumza kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Na ndipo mwanamama Katha akasema, andaa watu wako. Hakikisha safari hii tunampata Max, kwani yeye ndiye aliwatuma Al-Shabaab kulipua mapango ya Amboni na kuwaua watoto wasiokuwa na hatia. Na anasaidiana na mtu ambaye hatujamjua lakini anaitwa Ghost. Na ukimpata Max basi umempata Ghost. Maagizo ya mwanamama Katha yalimshtua sana rais na kumfanya baki kinywa wazi, kwani anajua Max ni adui yake, ila hakuwahi kumfikiria kama anaweza kufanya tukio la kikatili la kuwaua watoto wadogo wasiokuwa na hatia kwa ajili ya manufaa yake na watu waliopo nyuma yake. Patamu hapo. Max sasa anasakwa nchi nzima pamoja na Scorpion. Je, watamkamata? Lakini pia nikwambie tu kwamba juhudi za Nadia zimefanikisha kugundua ukweli wa nani mhusika wa mauaji ya watoto wa mapangoni. Ah, mzigo mtamu kweli kweli. Mheshimiwa Rais, nadhani umenielewa nilichokisema. Mwanamama Katha aliuliza kwa msisitizo, na ndipo rais akasema ndio mheshimiwa.
Mimi nimekuelewa vizuri kabisa.
Simu ikakatwa na kumfanya rais kwanza ashushe pumzi nyingi mno. Alikaa kitako kitandani na kisha alianza kuipekua simu yake. Aliipata namba ya makamu wa rais.
Ndiyo Mheshimiwa Rais. Nakuomba uje Ikulu sasa hivi.
Ni kwema kweli mkuu?
Nimekwambia njoo.
Rais alikata simu huku akiwa na hema kwa hasira kweli kweli. Mume wangu, kuna nini jamani?
Hebu lala.
Rais alizungumza huku akisimama. Alivaa pale nguo zake haraka haraka na kisha akatoka chumbani kwake na kuelekea ofisini kwake.
Ina maana anatuwinda kiasi hiki?
Alizungumza kimoyomoyo huku akizunguka ndani ya ofisi yake. Alimkumbuka Monica na kwa haraka ilibidi ampigie simu. Ndio Mheshimiwa Rais.
Njoo Ikulu sasa hivi.
Sawa Mheshimiwa Rais. Akakata simu. Baada ya muda kidogo, Monica alionekana kuingia ndani ya ofisi ya Mheshimiwa Rais.
Hebu kaa hapo.
Rais alizungumza huku akionekana kukasirika, jambo ambalo lilimfanya Monica aanze kuwa na wasiwasi.
Max. Max. Maxi.
Rais alizungumza huku akipiga piga ngumi katika meza yake.
Namhitaji Max akiwa yuko hai.
Lakini tunaendelea kumtafuta mheshimiwa.
Sio kumtafuta. Namtaka akiwa yuko hai. Hakikisha unatumia nguvu na kila kitu ambacho unacho kuhakikisha kwamba unamkamata Max. Yaani Max ndo kuwalipua wale watoto wadogo mapangoni.
Unamaanisha nini mkuu?
Max aliwatuma Al-Shababu katika kujitoa muhanga mapangoni kwa watoto wasiokuwa na hatia. Inawezekanaje anafanya ukatili kwa ajili ya kulipiza kisasi? Na tukimpata Max, basi kuna mtu anashirikiana naye na ndio mkuu wake anayeitwa Ghost.
Mheshimiwa Rais alizungumza kwa msisitizo na kumfanya Monica kushtuka kidogo. Kwa sababu Monica hao watu wote anawajua na anakutana nao muda wote ambao anataka. Ile ilibidi alizuie ule mshtuko wake kwa maana ya kwamba Ghost ni baba mkwe wake na Max ni baba kama mlezi kwake. Mheshimiwa, huyo Ghost ni nani?
Hajulikani ni nani hadi sasa hivi. Ila mtu ambaye tunapaswa kumkamata kwa sasa ni Max, na yeye ndiye atatupeleka kwa huyo Ghost ambaye nasikia ni mtu mwenye nguvu sana. Hawa puuzi tukiwaachia watatushambulia na sisi. Nadhani Monica umenielewa.
Nimekuelewa mheshimiwa.
Niletee Max. La sivyo nafasi ulionayo utakwenda kuiachia. Unaweza kwenda.
Monica kwanza alishusha pumzi taratibu. Alisimama na kisha akatoka ofisini hapo. Akiwa eneo la nje, unajua alishuhudia helikopta ya makamu wa rais ikitua katika kiwanja cha helikopta. Alimshuhudia makamu wa rais akishuka na walinzi wake wakaingia katika mjengo wa ikulu. Monica yeye aliingia ndani ya gari na kisha aliondoka huku akawa haelewi wapi pa kuanzia, kwani hajui imekuwaje kuwaje ni mpaka Max na Ghost wahusika kwenye shambulizi la kuwaua watoto mapangoni, tena kwa shambulizi kubwa la kigaidi namna ile.
Karibu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa nisikilize makamu. Tumepata wahusika wa shambulizi la mapangoni.
Ni
Akina nani hao mkuu?
Makamu wa rais aliuliza huku akikaa vizuri kwenye sofa.
Ni Max. Max huyu huyu tunayemtafuta sisi au? Ndio huyo huyo. Na anasaidiana na mtu mwingine ambaye nimepokea taarifa yake anaitwa Ghost. Ni mtu mwenye pesa na ndio mtu aliyesimamia mpango mzima wa kuhakikisha kwamba wanatekeleza lile tukio baya la kigaidi.
Aise, kama wameweza kutekeleza tukio kama lile la kigaidi, naamini hawa wana mpango mwingine mkubwa wanahitaji kuweza kufanya.
Ni mpango gani?
Sijui mkuu, ila tujiulize, wameweza kuwaua wanafunzi wasiokuwa na hatia, itakuwaje sisi? Makamu wa rais na mheshimiwa rais walikaa kimya huku wakionekana vichwa vyao kupata moto, kwani mambo yanazidi kuwa magumu mno kwa upande wao.
Nisikilize makamu, inabidi tuwe makini zaidi ya kuwa makini, kwa maana wanatusogelea bila sisi kuweza kujua. Tujiongeze idadi ya walinzi na makomando, la sivyo roho zetu wanakwenda kuzitoa kama wanavyochinja kuku.
Rais alizungumza huku macho yakimtoka, kwani hatari wanayoiona mbele yao ilikuwa ni kubwa mno. Naam, msikilizaji. Kwa upande wa pili, Monica alionekana kusimamisha gari mbele ya geti la nyumba yake
Na alianza kujiuliza pale maswali ambayo kusema ule kweli walikuwa wamekosa majibu. Max awaue wanafunzi? Kwa jinsi anavyoipenda Tanzania hawezi kufanya kitu kama hiko. Wanahitaji kumsingizia tu ili wamkamate kwa ajili ya mambo yao binafsi. Monica aliwaza hilo akilini mwake. Na taarifa za Ghost amezitolea wapi? Monica aliendelea kuwaza. Ilibidi sasa itoe simu yake mfukoni na kisha alijifikiria kwa muda, huku gari lake lilikuwa likiendelea kunguruma. Mgurumo wa gari lake ulimfanya Black Widow kunyanyuka pale kitandani na kisha alifungua pazia la dirisha lake. Alitazama nje na ndipo alipoona gari ya Monica, na kwa haraka akaichukua bunduki yake ambayo ilikuwa ina uwezo wa kumpiga risasi mtu yeyote yule kwa masafa ya mbali. Alisimamisha pale viguu viwili vya bunduki hiyo na kisha kaiweka pale juu ya meza. Hii ni bunduki wanayoitumia masniper. Kwa kutumia lenzi ya bunduki hiyo, bidada huyu Black Widow alimvuta karibu Monica aliyekuwa katika siti ya mbele upande wa dereva. Mwanga wa simu ulikuwa unamfanya aonekane vizuri sana uso wake. Akampima Monica eneo la moyo wake na taratibu akaweka kidole kwenye trigger ya kufyatulia risasi. Monica yeye huku yupo kwenye gari hana hilo wala lile, aliendelea kuwaza. Siwezi kuongea nao kwa sasa, ngoja nilichunguze hili swala. Monica hakujua kama anawindwa. Monica alizungumza hayo huku akiwa anaiweka simu yake pembeni. Akarudisha gari lake nyuma taratibu na kuondoka hilo eneo na kuianza safari kuelekea makao makuu ya shirika la X. Kwani alipita nyumbani kwake kwa ajili ya kuweza kubadilisha nguo, ila mawazo yalimbadilika. Shit. Kwa upande huku wa Black Widow alionekana kulaani kitendo cha Monica kuondoka. Una bahati, ila bado nina nafasi ya kukua, Black Widow alizungumza huku akiwa anatazama jinsi gari la Monica linavyotokomea. Monica alionekana kusimamisha gari nje ya makao makuu ya shirika la X. Akashuka ndani ya gari na moja kwa moja akaelekea ofisini kwake. Aliwasha kompyuta yake na kuitazama video ya magaidi jinsi walivyokuwa wanawaadhibu wanafunzi wa shule na kisha wakajilipua na bomu na wanafunzi. Al-Shababu na Max wapi na wapi? Monica alizidi kujiuliza, akarudia kuitazama hiyo video zaidi ya mara 7, lakini alikuwa anakosa jibu. Au Mheshimiwa Rais ana kikosi cha siri ambacho ndicho kimemkamata Mr. Ali, mkuu wa Al-Shabaab? Kwa maana kwamba Ryan ameniambia kwamba walipokuwa wamejificha Ali na watu wake wameuawa. Mbona nahisi kama kichwa kinataka kunipasuka? Monica aliwaza akilini mwake na kiukweli alikosa jibu. Alisimama na moja kwa moja akaelekea katika hadi ukumbi wa mikutano. Akaita pale wakuu watatu wa vitengo vilivyopo ndani ya shirika la X. Monica akasema, jamani, nimetoka Ikulu muda uliopita. Nimepewa oda ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunamkamata Max. Mkuu, Max tena? Ndio. Mheshimiwa Rais amesema kwamba Max amehusika katika tukio la shambulizi la mapigano ya Amboni kule Tanga. Yeye Max inasemekana aliwapa Al-Shabaab oda watumike katika hilo shambulizi la kigaidi, wafanye hilo shambulizi la kigaidi. Baadhi ya wafanyakazi waliofanya kazi na mzee Max kiukweli walijikuta wakiguna kwa maana ya kwamba hawaamini juu ya maneno hayo. Monica aliendelea kusema, na Max anatumiwa na mtu mwingine anayeitwa Ghost. Hivyo tukimpata Max tutampata na Ghost. Naamini sura ya Max sio ngeni kwetu. Kuhakikisheni kwamba tunamkamata akiwa hai popote pale alipo. Nadhani tunaelewana kwenye hili. Monica alizungumza kwa kujikaza, lakini moyoni mwake alikuwa anahisi maumivu makali mno, kwani anamtafuta mtu ambaye alimlea kama baba. Sawa mkuu. Ninahitaji nipate ripoti ya operesheni hii kila baada ya masaa 6, kila mmoja wajibiki kwa wakati wake. Sawa mkuu. Monica alionekana kusimama na kuelekea ofisini kwake. Hapo mapigo yake ya moyo yalikuwa yakimwenda kasi, kwani anachokifanya kilikuwa kinamuumiza sana moyoni mwake. Msikilizaji, kwa upande wa pili, simu ya mzee Maxi ilionekana kuita. Aliitazama kwa muda na kisha akamtazama mke wake aliyekuwa amelala kitandani, huku akiwa amewekewa mashine za kupumulia, kwani hali yake ilikuwa sio nzuri. Yes, hello.
Mzee, upo sehemu nzuri tuzungumze? Ebu ngoja kwanza. Naam, Mzee Max akatoka ndani ya wodi hiyo aliyokuwa amelazwa mke wake. Aliwaangalia walinzi wanne waliopo eneo hilo wanaomlinda mke wake ambao wametoka kwa rais wa Ujerumani. Akasogea eneo ambalo hakuna mtu anayeweza kumsikia mazungumzo yake, na ndipo hapo Mzee Max akasema, ndio, endelea na kusikiliza. Mheshimiwa, kumetolewa oda mpya kutoka Ikulu. Unasakwa na wametambua kwamba umehusika katika shambulizi la watoto kule Amboni kwa kuwatuma Al-Shabaab. Mzee Max alishtuka sana na kumfanya kwanza shushe pumzi nyingi. Wamejuaje? Kusema ukweli mkuu sifahamu mzee. Ila mbaya zaidi, wamefahamu uhusiano wako wewe kuhusiana na Ghost. Hivyo unatafutwa kwa nguvu zote kuliko hata ulivyokuwa unatafutwa pale mwanzo. Mzee Max alishusha pumzi huku akitazama korido hiyo iliyokuwa imetulia na walinzi walikuwa wapo kwa mbali. Akamuuliza huyu kijana wake, una uhakika wewe hujamueleza mtu kuhusiana na mpango huo? Hapana mkuu, miaka yote tunafanya kazi sijawahi kutoa hiyo siri. Okay, sawa, ngoja niangalie namna gani naweza nikalishughulikia hilo. Hakuna shaka mkuu. Nani aliyeleta taarifa makao makuu? Mkuu, Madam Monica aliitwa Ikulu. Okay, sawa sawa. Mzee Max akakata hii simu huku akili yake sasa ilianza kufanya kazi kwa kasi, kwa sababu alikuwa anaamini mpango wake wa kuwaua watoto hao hautaweza kufahamika kwa mtu yoyote. Akaitafuta namba ya Bwana Ali kwenye simu yake na akapiga. Simu ya Ali ilianza kuita mpaka inakatika. Pokea simu mjinga wewe, pokea simu. Mzee Max alizungumza kwa hasira huku akawa anapiga ile simu tena ya Bwana Ali. Ilianza kuita na kabla haijakata ikapokelewa, na aliyepokea alikaa kimya na kumfanya Mzee Max naye akae kimya kwa sekunde kadhaa, huku kila mtu akawa anamtegea mwenzake nani aanze kuzungumza. Yes, hello. Sauti ya kiume ilisikika na ndipo Mzee Max akazungumza, nani wewe? Mzee Max alizungumza kwa akiwa amekaza sauti. Namba yako huku imetoa jina la boss. Mwanaume huyo alizungumza huku akionekana kuwa na wasiwasi kidogo. Ali yuko wapi? Mimi ni msaidizi wake. Naitwa Abu. Hali ya kwenye meli sio nzuri mkuu. Hapo Mzee Max alishtuka. Wewe unamaanisha nini? Mimi na wenzangu wachache tulikwenda Mogadishu. Kuna watu mkuu aliagiza niende kuonana nao. Tumerudi kwenye meli muda huu, tumekuta maiti kila sehemu. Watu wote waliokuwa ndani ya meli wameuawa mkuu. Abu alizungumza kwa kubabaika, ujasiri wote aliokuwa nao ulikuwa umemtoweka. Na vipi kuhusu Ali? Ali yuko wapi? Unamtafuta hatumuoni mkuu. Ila inaonekana ametekwa, kwani hata mwanamke aliyekuwa naye chumbani ameuawa na bastola yake ya dhahabu tumeikuta hapa hapa chumbani kwake. Shit. Sasa nisikilizeni kwa makini. Ndio mkuu. Hakikisha unakwenda mafichoni na nitawasiliana na nyinyi muda na wakati wowote. Sawa mkuu. Mzee Max akakata simu kwa kihisi kichwa kinawaka moto, kwani mambo yake sasa yameharibika kabla hata hajayaanzisha vizuri. Naam, upande wa pili bwana Ghost alionekana kuitazama simu yake iliyokuwa inaita kwa tabasamu mwanana, ilibidi aipokee ile simu. Niambie ndugu yangu, vipi hali ya shemeji? Iko kawaida kaka. Hali ya mambo sio nzuri. Ghost alimtazama Ryan na Naima waliokuwa katika meza wakipata kifungua kinywa. Ilibidi Ghost asimame na kisha akatoka nje. Akamuuliza Max, kuna nini? Mbona unanitisha? Bwana yule mkuu wa Al-Shabaab Bwana Ali amekamatwa na watu wake waliokuwa hapo kwenye meli wote wameuawa. Shit. Amekamatwa na nani? Haijulikani hadi sasa hivi. Na Ali ameminya mazungumzo. Kila kitu kazungumza. Oh. Ya, hivyo serikali ya Tanzania imetambua kwamba tumewalipa Al-Shabaab kufanya tukio lile la kigaidi. Na hivyo nimekuwa kama most wanted mkubwa, na isitoshe jina lako wameliweka kwenye listi. Ghost alishusha pumzi huku akitafakari nini cha kufanya. Okay, nani amepewa hiyo operation ya kututafuta? Ni mkweo. Monica? Ndio. Na hajanifahamisha chochote mpaka sasa hivi. Inaonekana amebanwa kwa maana kwamba show nzima anaisimamia rais mwenyewe.
Max, upo kwenye hatari, inabidi urudi huku haraka iwezekanavyo. Hapana Ghost, najua namna ya kujilinda, ila inabidi tufanye jambo la kuwapagawisha na wachanganyikiwe. Jambo gani Max? Ni wakati wa kumua makamu wa rais, na baada ya hapo tutammalizia rais. Kauli ya mzee Max ilimfanya Ghost kwanza kushusha pumzi, kwani inabidi wahakikishe wanakamilisha mipango yao kabla ya muda ambao walikuwa wameupanga. Max anadhamiria kumuua makamu wa rais kabla hajakamatwa. Unadhani atafanikiwa kwenye hilo? He. Max, hebu nisikilize. Tusiende kasi sana. Kuna mambo mengi ya kuyajenga. Tunaweza kuharakisha na tena tukajikuta tunakosa kila kitu. Kwa hiyo wewe Ghost unataka tufanyaje? Mimi nadhani njia pekee ni kuishi kama mfu. Huku nilipo kutakupendeza zaidi. Okay, sawa, ngoja niangalie, mimi nitakupatia jibu. Subiri kwanza nilifikirie. Kumbuka wewe ndio ufunguo wa kila kitu. Endapo akikupata basi kila kitu kitakwenda hewani. Nisikilize Ghost, nimebeba siri nyingi sana kifuani mwangu. Na hata kama ikitokea umenikamata leo, sitomtaja yoyote mpaka pale pumzi yangu ya mwisho itafokata. Nakuamini katika hilo. Sawa, mimi nitakupatia update ya kila kinachoendelea. Hakuna shaka, nashukuru. Ghost alikata simu na kisha karudi ndani. Kwanza alikaa kwenye kiti chake na kuendelea kupata pale kifungua kinywa. Baba, ndani ya hizi siku mbili nahitaji kuelekea nchini Tanzania. Ryan, unataka kwenda kufanya nini? Mzee, kuna issue zangu ninazifuatilia. Issue? Issue ni issue gani hizo? Hapo Ghost alizungumza kwa ukali kidogo, kwani tayari kichwa chake kilikuwa kimeshaanza kupata moto. Ryan alimtazama baba yake kwa sekunde kadhaa na kisha akasema, kuna tatizo kwani mzee kuondoka? Sio kwamba kuna tatizo. Hali ya usalama haiko vizuri. Hivyo hutokwenda sehemu yoyote. Baba, mimi sijakuja hapo ili wewe unilee mimi kama kuku wa mayai, kwamba mimi ikifika muda fulani labda nataka kwenda bandani. Huwezi kunipangia nini nifanye na nini nisifanye. Nadhani tunaelewana mzee. Yaani kuna muda uhuru wako kunitawala usivuke mipaka mzee wangu. Rani naye alizungumza kwa ukali huku akimkazia macho baba yake. Taratibu Naima alibeba kikombe chake cha chai na kisha kaondoka mezani hapo. Kwani ugomvi wa baba na mwana hakika alikuwa hataki kabisa kusikia. Oh, wewe unajiona umekuwa, si ndio? Baba, sio kwamba nimekuwa. Nina uwezo wa kufanya maamuzi yangu binafsi pasipo hata kupangiwa na mtu yoyote. Mimi sio mvulana tena, mimi ni mwanaume baba. Ninahitaji kwenda sehemu, sihitaji kuulizwa wala kupangiwa nini cha kufanya. Umerudi kwenye maisha yangu, si kunipangia kile ambacho unakitaka mzee wangu. Umerudi kwenye maisha yangu na wewe utaendelea kuishi kama mzazi wangu. Na mimi unanielewa hiki ninachokizungumza. Hapo Ghost alimtazama Ryan huku akimkazia macho. Okay. Fanya unachojisikia kutaka kufanya, kwamba wewe kwako unaona ni bora. Ila kumbuka mimi ni baba yako na nilikusaidia kwa mlango wa nyuma, japo hukuniona, ila nilikusaidia. Usilisahau hilo. Utakapopata tatizo rudi hapo, kwa maana kwamba huna pengine pa kukimbilia, na utakapokwenda watakusaliti, kwani kichwa chako ni kama dhahabu, kina thamani kwa watakaoweza kukusaliti kwa ajili ya pesa. Na usisahau viongozi wako uliowaamini leo hii ndio maadui zako wanaohitaji kuweza kukua. Nenda Tanzania. Ghost alizungumza kwa uchungu mwingi mno. Hapo machozi alikuwa likimlengalenga, na kisha alitoka ndani hapo na kuelekea chumbani kwake. Baada ya muda, Naima alionekana kurudi na kisha kakaa katika kiti chake huku akimtazama Ryan. Ryan ambaye alikuwa anaonekana kuwa na mawazo mengi mno. Inabidi umuombe mzee msamaha. Ryan, mimi ni mshikaji wako, lakini pia mimi kama ndugu kwako. Lazima nikueleze ukweli, umemkosea kumpandishia mzee sauti. Haijalishi amekosea, hajakosea, una uamuzi, huna maamuzi, ila ulichokifanya ni kosa Ryan. Mimi msaada wake nimeuona. Alinisaidia kipindi ambacho nilikuwa naona ya kwamba maisha yangu yamefika mwisho, na yote ilikuwa ni kwa ajili ya kukusaidia wewe. Mzee ni mtu mwema sana, japo amemfanyia mabaya, ila miaka yote amekuwa akikutazama kwa kupitia watu, ili mradi tu maisha yako yaweze kuwa imara.
Ushauri wangu ni huo. Umemkosea mzee. Umempandishia sauti. Sio kitu kizuri. Neema alizungumza kwa upole na kisha taratibu akasimama na kuondoka hili eneo. Taratibu Ryan naye akanyanyuka na kuelekea chumbani kwa baba yake. Alimkuta babake akiwa amekaa kwenye sofa huku akinywa whisky. Taratibu akakaa kwenye moja ya sofa linalotazamana na baba yake. Baba samahani, nimekuwa ni mtovu wa nidhamu. Kwa maisha niliyopitia nimejikuta nashindwa kabisa kustahimili hasira zangu. Huwa kuna wakati najihisi kama nina simba hivi moyoni mwangu anayerarua moyo wangu, hivyo nakuwa najawa na hasira tu. Naomba unisamehe mzee wangu. Mimi naelewa, natambua wewe ni mtu mzima na umeishi miaka yako mingi ukiwa ni mtu wa kufuata oda za wakubwa wako. Nini ufanye na nini na kwa nini na kwa wakati gani. Natambua na mafunzo ya kuwa bora sana, na hata wakufunzi wako walikufundisha kujitegemea kwa wakati wote ule na katika hali yoyote. Unajua kinachoendelea Tanzania ni nini? Ndio baba. Ni nini? Kuna msiba wa Henry, mwanaume aliyeniibia mke wangu wa ndoa. Wala sio hilo. Jingine ni lipi baba? Maxi anatafutwa kwa udi na uvumba. Wamempakazia kesi ya kwamba amehusika na shambulizi la watoto mapangoni. Hii yote ni kumfanya aonekane adui wa lile taifa. Wameweza kugundua kwamba nina mahusiano na Max. Hivyo wakimpata yeye, wamenipata mimi. Na wakinipata mimi, wanakupata wewe. Na wanakwenda kuvunja cheni yote. Baba, kwa nini unamsingizia Max? Naamini umeshawahi kusikia wahusika wakuu wanaopanga wamweke nani na nani wamtoe katika serikali, hususan kwenye nafasi ya uongozi. Umeshawahi kusikia kitu kinachoitwa Scorpion? Walichokifanya ni kutengeneza mazingira hayo kwa Max. Na watamua Max. Max bado yuko Ujerumani? Ndiyo, hawezi kuondoka Ujerumani kwa maana hali ya mke wake sio nzuri. Anaumwa sukari na amelazwa hospitalini. Baba, inabidi nikitoka nchini Tanzania niende Ujerumani kumlinda. Lini utamaliza mambo yako nchini Tanzania? Na lini utakwenda Ujerumani? Na operesheni hiyo anaiongoza mke wako. Nani, Monica? Ndiyo. Monica alikueleza chochote? Hadi sasa hivi hajasema chochote. Ila sio rahisi kutoa siri serikalini. Sheria inambana. Hata kama, ila sisi ni familia yake. Mbona tumemweleza mengi kuhusiana na sisi? Kwa nini hili ambalo linatuhusu sisi hajatuhamasisha, hajatuhusisha? Baba, tumpatie muda Monica. Mimi na imani kwamba kuna mambo anayeweka sawa, tunakisha atatujulisha. Adui yetu ni makamu wa rais. Sitokubali wa kukamate tena. Usijali baba. Kwa sasa mimi hawezi kunikamata kwa maana kwamba hata mara ya kwanza nilijisalimisha tu mimi mwenyewe, na hii ni mara baada ya kuona kila aliye karibu yangu yuko mbali na mimi. Sawa, unakwendaje Tanzania? Kwa kutumia njia gani? Nahitaji kutumia usafiri wa gari. Itakuchukua muda mrefu sana kufika Tanzania. Unaweza kutumia submarine. Baba, ni hatari ikiingia Tanzania katika zoni ya Tanzania, kwa maana kwamba wamejiimarisha sana kwenye jeshi la majini. Wanaweza wasionekane kwenye rada za nchi, ila wakaonekana kwenye rada za submarine zinazolinda nchi. Nimekuelewa, ila submarine yetu ina ubora wa hali ya juu, hivyo sio rahisi kuonekana. Hiyo inaweza kuwa ni njia rahisi na itakusaidia kutokea katika bahari bubu, na hapo utapokelewa na mtu ambaye ninamwamini sana, atakupeleka popote ambapo unapataka. Sawa baba, lakini nahitaji kwenda na Naima. Umezungumza naye kama yuko tayari kurudi Tanzania? Baba, Naima ni mtu wangu, hivyo popote napoenda atakuwa yuko nyuma yangu. Kumbukeni, nyinyi ni most wanted. Nalitambua hilo baba, ila kila kitu kitakwenda vizuri baba, naomba uniamini. Sawa, mimi nakuamini. Baba, naomba umchunge sana binti yangu. Nitamlinda kwa uhai wangu wote. Cleopatra ndiyo ndugu tuliyesalia naye kwenye haya maisha. Sawa baba. Kweli nikatoka ndani hapa, nikaingia chumbani kwangu, nikakusanya silaha zangu nilizokuwa nimetoka nazo kule Japan. Nikamfuata Naima chumbani kwake, nikamwambia tunaondoka.
Tunakwenda Tanzania. Mzee amekubali? Ndio. Neema alionekana kukunja laptop yake na kaiweka kwenye begi lake dogo. Yeah, mimi niko tayari. Wakatoka ndani hapo. Wakakutana na Ghost. Itakusaidia hii. Ghost alizungumza kwa kimkabidhi Ryan bastora iliyotengenezwa kwa madini ya dhahabu mtupu. Baba, hii si kama ya Gaddafi? Ndio. Ni watu wachache sana wenye uwezo kumiliki bastola kama hiyo. Sawa baba, nashukuru. Ryan na Naima wakaingia ndani ya gari na kuondoka eneo hilo wakiendeshwa na dereva kuelekea katika bandari kwa ajili ya safari kuelekea nchini Tanzania. Naam. Msikilizaji, upande wa pili kulikuwa kuna haja gani ya kumua Bwana Ali? Swali la mwanamama Katha lilimfanya binti yake Nadia kumtazama kwa muda na kisha akaendelea kula. Eti nakuuliza wewe. Lakini mama, kulikuwa kuna haja gani ya kumwacha gaidi kama yule? Ameua watoto wengi sana. Hakuna haja ya kumwacha akiwa hai. Ila mwanangu, sasa hivi wewe umekuwa katili mno. Jamani mama, unataka niwe mlokole, si ndio? Simaanishi hivyo. Ila ni nini? Okay, tuachane na hayo. Nimempatia rais wa Tanzania maagizo ya kuhakikisha wanamtafuta huyo Max, kuhakikisha kwamba wanamkamata. Ma, kumbuka Max alikuwa ni mkuu wa shirika la X. Ndani ya shirika hilo ni lazima atakuwa na watu wake ambao mara baada ya oda yake kutafutwa kutolewa, na lazima watu watamjulisha. Na ukimjulisha, unadhani atapatikana? Kiukweli hilo sikuliona mwanangu. Mama, kuna wakati inabidi hizi operation za kijasusi uniachie niziendeshe mimi mwenyewe. Tungemtafuta Max kimya kimya na tungempata. Sasa hivi utakuwa umezidisha ugumu wa kazi mama, kwa sababu tayari taarifa huyo Max atakuwa ameshapewa. Huo ndio kweli mama. Sasa hivi Max atakuwa anajua kila kitu. Sawa mwanangu, ila tumtafute. Lazima aje kutoa maelezo ni kwa nini amewaua wale wanafunzi wasiokuwa na hatia. Hapo akaingia msaidizi wa mwanamama Katha, akasema, mkuu, tumegundua ni wapi Max alipo. Katha na Nadia ilibidi kwanza waache kula. Yuko wapi? Msaidizi huyo akamkabidhi mwanamama Katha iPad na kumfanya Nadia pia naye kusimama na kusimama pembeni mama yake. Msaidizi yule akasema, yupo katika hospitali ya The Charité University Berlin. Mke wake amelazwa na anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. Yes, bingo. Mimi nitakwenda kumkamata mimi mwenyewe. Ila mke wake analindwa na walinzi wa serikali. Kwa nini? Mke wake ni mdogo wa rais wa Ujerumani, hivyo anapatiwa walinzi wa rais. Aise, hata kama mke wake analindwa, sisi tunamhitaji yeye Max na hatumhitaji huyo mke wake. Hiyo kazi nitaifanya mimi mwenyewe na vijana wangu. Mwanangu Nadia, nakuomba uwe makini. Mama, mara ngapi nikwambia usijali? Nitaondoka na private jet kuelekea Ujerumani. Sawa. Hakikisheni vibali vyote vya kutumia hiyo ndege vinakamilika. Mnakwenda nchi ambayo ina sheria kali na wapo makini na watu wao. Hata huyo Max ni mtu wao. Naomba uwe makini mwanangu Nadia. Sawa mama. Nadia alimbusu mama yake shavuni na kisha akatoka ndani hapo kuelekea katika nyumba wanayoishi timu yake kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya safari iliyopo mbele yao. Naam, msikilizaji. Taratibu bwana mzee Max ilibidi akae kwanza pembeni. Kwa upande wake alikaa pembeni ya kitanda alichokuwa amelazwa mke wake ambaye alikuwa anaendelea kupumulia mashine. Daktari aliingia ndani na baada ya kuingia kwenye hiko chumba alikuwa ameongozana na rais wa Ujerumani. Karibu sana shemeji. Shukrani sana ndugu yangu. Vipi dokta, hali ya dada yangu anaendeleaje? Mkuu, hali bado iko kama hivyo unavyomwona. Mungu wangu. Naweza nikasema atarudi kwenye hali yake. Ndio mheshimiwa, tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba anarudi katika hali yake ya kawaida. Okay, mimi nimekuja na mchungaji kwa ajili ya kumwombea.
Rais wa Ujerumani alizungumza na akamwita pale mchungaji, akaanza pale kuongoza sala kwa mke wa mzee wa Max. Wakati katikati sala ikiwa inaendelea, Bi Jeni alianza kubadilika. Alianza kurusha mikono, hali hiyo ilimshtua kila mtu pale ndani. Madaktari walianza kumtuliza hali yake, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mashine inayohesabu mapigo ya moyo ilianza kutoa mlio, huku ghafla tu mistari ilianza kutulia taratibu na mwishowe ikachola mstari mmoja ikimaanisha kwamba mapigo yake ya moyo yamesimama. Madaktari wakasema tunaomba mtupishe mara moja. Madaktari walizungumza na kuwafanya rais, mchungaji na mzee Max watoke nje ya kile chumba. Madaktari wakaongezeka pale kuhakikisha kwamba wanaushtua moyo wa Bi Jeni kwa mashine maalum za shoti. Huku nje mzee Max akauliza imekwaje? Mzee Max alizungumza kwa kihisi kuchanganyikiwa. Na ndipo mheshimiwa rais akamwambia, tulia Max. Madaktari wanafanya kila linalowezekana we sawa. Rais huyu alimtuliza mzee Max ambaye mwili mzima ulikuwa unamwagika kwa jasho huku mapigo ya moyo yakimwenda kasi kwa maana ya kwamba anampenda sana mke wake. Tulia Max, Mungu atafanya muujiza. Mchungaji naye alizungumza huku akimshika begani mzee Max. Mzee Max akasema, mke wangu, mbona mke wangu alikuwa katulia tu? Mambo yanabadilika Max, tulia. Mzee Max alishusha pumzi huku akiwa hana amani kabisa moyoni mwake. Baada ya nusu saa, daktari akatoka huku uso wake ukiwa na huzuni. Vipi, imekwaje? Imekwaje dokta, mke wangu vipi hali yake? Tumejitahidi kila kadiri ya uwezo wetu, ila mgonjwa wetu ametutoka duniani. Daktari alizungumza kwa sauti ya upole na kumfanya rais na mzee Max wabaki mdomo wazi, kwani mambo yamebadilika ndani ya dakika tu. Ndani ya dakika tu mambo yamebadilika. Hapana dokta. Mimi mke wangu anawezaje kufa dokta? Mke wangu mimi hawezi kufa. Mzee Max alizungumza huku akiingia ndani ya chumba hicho alichokuwa mke wake. Alikuta tayari madaktari wameshamtolea mashine za kumsaidia kuhema. Ujasiri ulimshinda mzee Max, alijikuta akiangua kilio kama vile mtoto mdogo. Max, jikaze, jikaze, wewe ni mwanaume. Rais wa Ujerumani alizungumza na taratibu alimshika Max bega. Jikaze bana, jikaze. Hapakuwa na namna zaidi ya mzee Max kukubaliana na ukweli ya kwamba mwanamke aliyekuwa anampenda amefariki dunia, na kilichosalia ni kuhakikisha kwamba anamzika tu na maisha lazima yaweze kuendelea. Ebana, Scorpion wametambua eneo alipokuwa mzee Max. Je, watamkamata? Mke wa Max amepoteza maisha. Je, itakuwaje ikiwa bado anasakwa? Ebana, usikose kufuatilia hiki kigongo cha AISSI YOU KILL ME Chapter 4 katika sehemu ya 11. Mimi naitwa Ankojay Mzigo, umetayarishwa na kuandaliwa na Edazaria G Msulwa. Ebana, asante kwa time yako. Bye bye.